Mtumishi leo amekawia. Kwani ako wapi?
Amekawia sana. Amekawia sana. Na kwani hajatoka kanisa?
Ah, hata ndio ule.
You are doing lunatic encyclopedia precalculation of Jajatica.
When their people came.
Habari zenyu.
Nzuri sana mtumishi.
Najua nimeweka, lakini najua ibada iliisha mapema.
Haina shida.
Lakini nimeweka, poleni. Lakini leo sijafurahia kusema ukweli.
Na nini tena mtumishi?
Sina furaha kusema ukweli.
Kwa nini?
Sadaka, kwani leo sadaka mmetoa aje?
Sisi, watu wa leo hawana huku wana pesa.
Hawakuwa na pesa aje?
Ekonomi ni mbaya pia.
Hapana. Mkoshua wale vijana wa pale mbele.
Lakini pia pasi iko venye huku preach vizuri leo. Ndio
Msiseme siku preach vizuri. Watu walikuwa wamejaa kwa kanisa vizuri.
Lakini tunaangalia bado.
Wakufurahishwa na mahubiri yako leo.
Wakufurahishwa na mahubiri yangu, mkoshua wale wanakwaya wa pale mbele walitoa sadaka.
Au si labda sasa unafaa kwenda labda kuwauliza.
Walitoa.
Nyinyi kazi yenu leo sijafurahia kusema ukweli.
Pole pasi.
Sijafurahia kusema ukweli kwa sababu hata mayouths peke yake tukiaccumulate mazao yao ile sadaka yenye wanatoanga every Sunday inakuanga 10,000. Au kama leo hata 3,000 haijatosha.
Ukihubiri vizuri pastor, hao mayouth watatoa pesa. Sasa ukihubiri wanaboeka.
Si yuko wapi kwa mazao yenu leo? Leo sadaka haijatosha. Mko sure wale watu wanakanga pale mbele, wale wageni wangu wenye wanashindanga wakikuja, walitoa sadaka leo?
Hao wote walitoa, pastor.
Walitoa.
Na pale kwa kona, ile kona ya kanisa.
Wote walitoa.
Pia walitoa.
Hapana, sijakubaliana na hiyo sadaka yenye leo ilitolewa.
Walitoa mtumishi.
Na niwaulize, kwani ile wimbo yenye leo mliimba ile ngoma yetu ya toa ndugu, toa dada, mko sure mliimba hiyo wimbo?
Hiyo wimbo tuliimba, lakini unafaa kwenda kuuliza watu wa praise and worship.
Sio sisi.
Wacheni, kwani
Sisi kazi yetu ni kuchukua sadaka.
Sisi ni maasha.
Tumekuletea sadaka yenye imetolewa.
mko sure mliimba ile wimbo ya toa, toa sadaka yako?
Nyimbo zote ni za praise and worship. Sisi tu simama tu kwa mlango tunakaribisha wageni na kuchukua sadaka.
Sadaka.
Sijafurahishwa na kazi yenu. Mimi kenye nataka next time ukichukua sadaka, make sure mnaendea kila mtu mwenye ako kanisa sadaka mnachukua.
Sawa mtumishi.
Sawa pastor.
Umesikia? Na kama kuna mtu mmempelekea chondo hivi na anakataa kutoa sadaka, heri mumwekee kwa mapua, anuse hiyo chondo na bado akatae kutoa, tujue ako kwa kanisa ya nani.
Sawa. Sawa. Sawa mtumishi.
Mko sure?
Sawa.
Pastor.
Mmesikia?
Ndio.
Leo sijafurahishwa, my ladies, leo sijafurahishwa na sadaka yenye mmecollect.
Haitarudia.
Make sure mna make proud my ladies, sawa?
Sawa.
Ndio.
Na wale watu ambao pia wanakujanga na mkono tupu wakati wa kutoa sadaka, watoi mkiwekea chondo wanaweka mkono tupu, make sure mna deal nao watu.
Tutahakikisha hawajaweka mkono
Sawa?
Wametoa.
tupu.
Next time do good job, sawa?
Sawa.
Ndio.
Wacha niende nikamalize hiyo next service, ndio tutaongea, sawa?
Sawa.
Sawa. Ai mtumishi, kwani uko unatulipa leo?
Sasa nawalipa na nini?
It is smoke Igbo.
Nyinyi mmeona sadaka yenye imetoka leo, kuna kitu ya kulipwa hapo?
My Lord.
Let's console next time, okay?
Sawa. Lakini hii kanisa saa zingine.
Kuna kanisa ingine tunaweza enda.
Kwa pastor mwingine nilimuona kuna kanisa.
Tutachange kanisa.
Tutaenda. Ina hii.
Rasta, habari yako?
Eh? Mzuri mtumishi.
Na umekaa sana bila kuja ibada, kwani kuna nini mbaya?
Yaani tochi yangu ilikuwa imeharibika nikapeleka kwa fundi.
Hapana.
Alafu pia wewe niliona wewe si mchungaji wa ukweli. Kwa sababu utahubiri aje na Biblia ya simu?
Kusema kweli, unajua siku hizi mambo ni digital.
Nunua Biblia ile, hakuna mambo digital.
That's why unaingia tu kwa simu unapata Biblia.
Hapana. Wewe niliona wewe tutakosana.
Rasta, lakini kusema kweli leo tumekuwa na ibada mzuri na itakuwa vibaya hata ukitoa sadaka yako hapo kwa barabara.
Eh. Aha. Alafu sipendi venye unatembea.
Oh my God.
Venye unahubiri ukitembea pale kwa madhabahu hivi. Ah, hapana. Sasa wewe, eh?
Sandraka, sadaka yako itakuwa muhimu kabisa katika neno la Bwana.
Mimi nitoe sadaka kwa barabara.
Toa sadaka ijenge neno la Bwana ili tuweze kuendelea katika kanisa pia. Unajua tunaweza jengana kabisa.
Naambia nitoe sadaka.
Na
Ona kwanga pastor kweli?
nilikuombea uache kuwa na ubuzi. Mbona unaendelea kurudi kwa vitu ambavyo tuliongea?
Unaniita mbuzi na una expect nikunie takataka. Nikupatie sadaka.
Wewe unafaa kusomewa neno.
Wewe hubiri na utembee vizuri.
Washirika wengine ukishirikiana nao wanaweza hata kupiga.
It was at this moment that he knew.